Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama kinyume na hila, tunasimama kinyume na mikakati ya adui, tunasimama kinyume na mbinu za shetani zinazotafuta namna ya kujipenyeza hapa kwa siri. Bwana, tuna haja na wewe, tusiondoke tukiwa hatujapokea. Asiondoke huyu mama akiwa hajapokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu ambaye utakuwa pamoja nasi tena na utalitumia vile upendavyo kama ulivyokusudia, e Bwana. Amen, amen, amen. Amen. Nipunguzie sauti ya hiyo mic. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wakati tunaabudu, Mungu amenisemesha mtu ambaye mkono wake wa kulia unakufa ganzi. Utakapokuwa unasikiliza neno, Mungu ataendelea kukufungua. Mkono wako wa kulia huwa unakufa ganzi. Mkono wa kulia. Mungu ataendelea kukuponya. Unaposikia neno na unaposikia neno, Mungu ataendelea kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni njema tena aliyonipa nafasi, na ni siku yetu ya mwisho ya semina. Tunamshukuru Mungu kutupa nafasi hii. Nani ambaye ni siku yake ya kwanza kabisa leo na kipindi chake cha kwanza kabisa? Nyosha mkono. Yaani kwa kuwepo siku zote. Nyosha mkono. Oh. Hey, sina namna ambavyo naweza nikarudi nyuma, tumetoka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona. Wengine inawezekana wamejitambulisha sikuwepo, lakini ningefurahi na mimi niwafahamu angalau. Angalau sikuwepo. Sasa ni vizuri zaidi ningewafahamu. Baba, utaniruhusu?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru katika hilo kwa sababu vinywa vipo. Huyu ndiye mwangalizi wetu katika jimbo letu hili la Tukuyu.
Amen.
Basi nimshirikishe baba.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Asante, nami nina heshima kubwa kujitambulisha kwenye semina hii. Kama alivyosema mchungaji, mimi ni mchungaji wa kanisa la Baptisti lililoko Kibisi pale. Alafu kwa jina ninaitwa mchungaji Oscar Katana. Alafu pia mimi ni mwangalizi wa jimbo la Tukuyu la kanisa la makanisa ya Baptisti Tanzania, lakini nasimamia jimbo la Tukuyu. Kwa hiyo nafurahi sana, asante kwa uendeshaji wa semina, Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Lakini pamoja hayo na hayo tumetembea pamoja na mama mwangalizi ambaye yuko hapa, naomba mama apunge mkono tu kwa kuokoa muda. Punga mkono. Mungu
Asante sana.
nafikiri ni hawa wengine ni sio wageni sana.
Oh, nimefurahi sana kukufahamu baba. Namfahamu Katana, nina namba yake na wasiliana naye, Katana wa Dar es Salaam. Sasa nilikuwa simfahamu baba yake. Sasa mimi nijue yule ndo Katana, kumbe sasa nitajua alipokopi jina huyu ndo Katana halisi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kukufahamu mama, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na Mungu akukuze zaidi kilichoko ndani yenu. Wamezaa mtoto anaitwa Katana, anapiga injili kweli kweli.
Amen.
Namfahamu. Amai kupiga injili redioni, nikafahamiana naye hapo, lakini pia kule Dar es Salaam kila wakati akiwa na masomo ananirushia WhatsApp. Sikuwa hewani, lakini masomo yake yameingia mengi kweli kweli. Na ni wachache sana ambao saa hii wana spidi hiyo ya kueneza injili. Mungu awabariki sana wazazi, ninawapenda sana, ninafurahi uwepo wenu, na wengine wote Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu, ninafurahia kuwaona. Na Mungu akubariki hata wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi pia nichukue nafasi hii kwa sababu ni siku ya mwisho. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kakolania kunipa hii nafasi.
Kakorani.
Kakolani. Mungu akubariki sana baba kwa kunipa hii nafasi ya kuwepo hapa Syukula. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kuhudumu huku. Na kama nilivyosema ratiba hazikuwa nyepesi, lakini namshukuru Mungu kwamba nimepata hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kabisa nimejisikia amani na furaha kuwepo hapa. Nawashukuru waimbaji kwaya kuu, Mungu awabariki. Sunday mnaitwa kwaya gani? New Hope, Mungu awabariki. Ile kwaya nyingine band, Mungu awabariki sana. Inaitwa nini bendi? Mwampetere, hivyo. Mungu awabariki sana. Wadogo zangu, Mungu awabariki sana.
Ino kwa huduma hii ambayo mmekuwa mkiifanya. Walikuwa na ratiba zingine. Dada hapa, rafiki yangu Hamza anatoka kazini lakini hapumziki, anapitiliza kuja kwenye semina. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mtumishi wa Mungu hapa MC kutoka Kinyara, ni mbali kweli kweli, mafuta yamepanda bei wapendwa. Msisahau hivyo pia, lakini pia amekuwa pamoja nasi angalau kwa siku mbili. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, leo imewapendeza sana tuwe pamoja nao, na ninamshukuru Mungu kwamba hivi vitu ni gharama, lakini wametoa sadaka kuja kushuti. Namshukuru Mungu anaponiinulia watu wa namna hii katika kizazi hiki, na walikuwa wanawasiliana na mimi kwamba angalau wangeanza siku ya kwanza, lakini wamesema angalau siku moja tu waweke kwenye kumbukumbu ili somo hili liwepo huko ndani. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia Mungu akubariki kwa kuja. Siwezi kuwataja wote, lakini kila mmoja kwa sehemu yake. Mungu akubariki kwa kuja. Msiache kuniombea. Naitwa Eckson Kibona. Somo hili utalipata YouTube, kaandika Eckson Kibona utalipata, na kuna masomo mengine pia ambayo nimekuwa nikifundisha yapo YouTube, lakini pia unaweza ukayapata Facebook, unafundisha, kaandika Mwalimu Eckson Kibona utapata. Nenda Instagram andika Eckson Kibona utapata masomo haya. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza semina hii nasema niliwaambia siku ya kwanza, next week naanza semina AIC Shinyanga. Kwa hiyo nitasafiri kwenda Shinyanga, usiache kuniombea ili Mungu aendelee kufanya alichokikusudia. Nikitoka Shinyanga nitakuwa Kahama pia, endelea kutuombea ili Mungu afanye cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msaidie kumsalimia jirani yako wa kulia na wa kushoto. Kama unampenda usiache kumwambia unampenda. Kama umpendi usimwambie. Kama anakudai mwambie sikudai sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Sasa wale ambao hamkuwepo kuanzia siku ya kwanza, sina namna ambavyo naweza nikarudi nyuma kukufundisha kipengele kimoja baada ya kingine ambacho tumejifunza. Shika daftari lako, shika Biblia yako, nianze kukufundisha. Kichwa cha somo ambacho tunaenda nacho kinasema umuhimu wa nguvu za Mungu katika kumfikisha mtu kwenye hatima yake. Kichwa cha somo ni umuhimu wa nguvu za Mungu. Umuhimu wa nguvu za Mungu katika kumfikisha mtu kwenye hatima yake. Umuhimu wa nguvu za Mungu katika kumfikisha mtu kwenye hatima yake. Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 ni neno ambalo tunasimama nalo hapo. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 unasema, vile mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza kwenye somo hii, kwenye semina hii ni pamoja na kuongezeka. Kumbuka tulikotoka tumejifunza kwamba unaweza ukawa unaishi duniani hapa na ndani yako ukawa haupati maongezeko. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 tuliangalia. Biblia inasema kwamba zaeni mkaongezeke, tuliona. Biblia inatamani kuona, Mungu anatamani kuona unaongezeka. Mungu anatamani kuona unakuwa. Mungu anatamani kuona mabadiliko ndani yako. Mungu anataka kila anapoitwa leo ufanye kitu ambacho hakifanani na kile ulichofanya jana. Mungu anatamani kuona huduma yangu ya leo sio huduma yangu ya jana. Mungu anatamani kuona mifugo uliyokuwa nayo mwaka jana sio mifugo ulionayo mwaka huu. Mungu anatamani kuona biashara yako ya mwaka jana isiwe biashara yako ya mwaka huu. Mungu anataka pia 2023 uwe tofauti na 2022. Unapoingia 2024 yuko mtu wa 2024 ambaye Mungu anataka kumuona awe. Na nikasema vita kubwa ya watoto wa Mungu ni kuongezeka. Wengi wanaona siku mpya lakini hawawi wapya wanapoona siku mpya. Wengi wanaona mwaka mpya lakini hawaingii wakiwa wapya ndani ya mwaka mpya. Wengi wanaingia mwezi mpya lakini hawawi wapya wakiingia kwenye huo mwezi mpya. Hakuna kitu kinachoongezeka kwao. Wale walivyokuwa mwaka jana ndivyo walivyo mwaka huu, walivyokuwa mwezi wa kwanza ndivyo walivyo mwezi wa 8. Hata wanapomaliza mwezi wa 8 wanaingia mwezi wa 9, hawana mabadiliko yoyote, hawajaongezeka kwenye eneo lolote.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia kwamba Mungu tamanio lake ni kuona unaongezeka. Na ndio maana nilisema huwezi kujua kama unaongezeka au huongezeki usipokuwa mtu wa tathmini. Nikasema kila wiki lazima ukae chini uanze kuandika umefanya nini hilo wiki. Kila mwezi umefanya nini huo mwezi unapoisha. Wengine wanafanya tathmini kila jioni, lakini wengine wanafanya tathmini kila baada ya miezi 6. Wengine wanafanya tathmini kila baada ya mwaka mmoja ili kujua kama anaongezeka au yuko pale pale au anarudi nyuma. Na kwa bahati mbaya wengi wanatoa sadaka, hawafanyi tathmini ya utoaji wao wa sadaka. Wengi wanaomba ila hawafanyi tathmini kama maombi yao yanajibiwa au hayajibiwi, ili kujua kama kuna maeneo hajibiwi maombi yake, aongeze nini kwenye yale maombi anayoomba ili kesho na kesho kutwa maombi yake yajibiwe. Na kwa sababu hawana tathmini wanajikuta wako pale pale. Okay. Wengi wanajifunza neno la Mungu, ila wengi neno la Mungu wanalojifunza haliwasababishii ongezeko lolote. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema msiwe wasikiaji wa neno, mwe watendaji wa neno. Kwa hiyo kama hufanyi tathmini juu ya maneno ya Mungu unapoyasikia, huwezi kujua ni maneno mangapi yamekusaidia, ni maneno mangapi hayajakusaidia. Mungu anapoliachilia neno lake, Biblia inasema ni Mungu anayetufundisha kupata faida. Mungu asingetamani kuona tunapata hasara. Watu wengi wamejifunza vitu vingi sana, semina nyingi zimepita, ila ukiwauliza semina ile iliyopita mwaka jana ilikusaidia nini, ilikutoa hatua moja ikakupeleka wapi? Baada ya mwezi anajikuta yuko pale pale, anarudi kwenye maisha yake ya zamani, kwa sababu hana muda wa kufanya nini? Evaluation, tathmini, kujua ni wapi ambapo anakwama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niulize hili swali. Wangapi huwa mnaandika semina mbalimbali za watumishi na masomo mbalimbali, iwe ni redioni, iwe ni makanisani, wapi unaandika? Nyosha mkono. Unaandika iwe ni kanisani kila Jumapili unaandika, nyosha mkono. Wengine hamwandikaji. Haya, teremsha. Wangapi mna madaftari mpaka yamejaa mlioandika masomo? Nyosha mkono. Sasa wengine ni wavivu kuandika, achana hao ambao waandike, ngoja nizungumze kwanza na wanaoandika. Nyosha mikono. Haya, teremsha. Wangapi unakumbuka mara ya mwisho ulipitia lini hayo madaftari unayoandika? Ulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekuwa na muda wa kufundisha. Wakristo wengi sana, watumishi ni wavivu kuweka vitu kwenye maandishi. Mungu alikuwa anamwambia Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo, kwa habari ya kanisa lililoko Pergamo andika. Kwa habari ya kanisa lililoko Efeso andika. Kwa habari ya kanisa lililoko wapi andika. Andika. Kwenye kila Mungu alichokuwa anasema naye alikuwa anamwambia weka kwenye maandishi. Wakristo wengi wengine wanataka kufanya biashara, hawana daftari la biashara. Mwingine ni mfugaji, anafuga lakini hana sehemu ambayo anaandika vitu vyake ili kujua kama anaongezeka au anapungua. Kuna wakati unatakiwa uingie kwenye daftari lako ujue, mimi nina daftari langu la huduma, na sio tu la huduma, nina daftari za nyingi kweli kweli, mpaka za ndoto. Kila ninachoota naandika, vitu vinavyotokea naandika, vitu vyangu vingi naweka kwenye maandishi. Iko siku naanza kupitia baadhi ya vitu vinavyohusu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kujua naongezeka au niko pale pale. Vitu vinavyotokea, baadhi ya shuhuda, nikifanya huduma kama kuna shuhuda napata, naandika. Kwa habari ya kitu hiki andika, kwa habari ya kitu hiki andika. Watu wengi hawaweki vitu kwenye maandishi. Ndio maana watu wengine wako pale pale, biashara zao ziko pale pale, maisha yao yako pale, hawasogei na hawajui kama hawasogei. Niliwafundisha wale ambao walikuwepo, ni hatari sana kukutana na mtu ambaye hasogei na hajui kama hasogei. Ni afadhali ukutane na mtu ambaye hasogei ila anajua kwamba ila kweli mimi sisogei. Atakuwa anatafuta msaada kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie nifike hatua fulani. Lakini watu wengi wako pale pale na hawajui kama maisha yao yako pale pale. Wamestaki mahali fulani na hawawezi kuomba msaada ili Mungu awasaidie watoke mahali waende hatua nyingine ya mbele zaidi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngeukie jirani yako mwambie acha tabia za kutokuandika.
Acha tabia ya kutokuandika.
Wewe sio kompyuta, huwezi kushika kila kitu.
Wewe sio kompyuta.
Na kwa bahati mbaya sana tuna Wakristo wanaosahau. Sio mimi, ni Biblia inasema. Angalia kitabu cha Yakobo. Maana wengine wameshaanza kunitazama kama ni mimi ndo naongea. Ni Biblia.
Angalia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 25. Anasema hivi: lakini aliyeitazama sheria kamilifu hiyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu. Hebu sema msikiaji msahaulifu. Sema tena kwa nguvu. Anasema bali mtendaji wa kazi huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Usiku nikiwa nimelala, Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana. Usifikiri naongea hivi kwa sababu naongea tu. Mwingine anaweza kusema siendi nje ya somo kwa sababu kuna kitu Mungu alinisemesha, nataka nikiseme hiki alafu nihame. Usiku niliona baba mmoja, simfahamu, lakini niliona yule baba yuko mahali kwenye huduma. Alikuwa amevaa nguo suti ya kwanza, na ile ilikuwa suti nzuri kweli kweli. Sasa wakati anajiandaa na huduma nyingine, ikawa inabidi abadilishe avae nguo nyingine. Wakati anataka kuvaa ile nguo nyingine, akasahau kama amevaa suti nyingine, akavaa suti ndani ya suti. Kwa hiyo akawa amesimama akawa amevaa makoti mawili ya suti, alafu na suruali mbili. Kwa bahati mbaya ile suruali zote zinaonekana. Alafu baadaye nilipokuwa nazungumza naye alisema, nilisahau kabisa. Nilisahau kabisa. Vita mojawapo ya shetani kwa kanisa ili lisiongezeke, ameachilia roho ya usahaulifu. Mungu anaweza akasema na watu vitu vingi, baada ya muda nasahau. Mungu anaweza akasema na watu kwenye ndoto. Mungu anaweza akasema na watu kwenye neno. Mungu anaweza akasema na watu kwa njia tofauti tofauti anazotumia kusema na watu. Baada ya muda ukiwauliza, nimesahau. Maandiko yanasema siwe msikiaji msahaulifu. Kuna watu ni wasikiaji wasahaulifu. Wasikiaji wasahaulifu, wanasikia. Ndio maana ukimuuliza mtu kile nilichokufundisha jana kiko wapi, ameshasahau. Ulichojifunza Jumapili iliyopita ameshasahau. Ulichojifunza wiki kadhaa zilizopita amesahau. Ni msikiaji lakini ni msahaulifu. Unajua huwezi kukitumia kitu ulichokisahau hata kama unacho. Unaweza ukawa na pesa, ukisahau ulipoweka huwezi kuzitumia. Unaweza ukawa na neno la Mungu vizuri kabisa, lakini ukilisahau huwezi kulitumia na haliwezi kukusaidia. Ndio maana maandiko yanasema siwe msikiaji msahaulifu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Okay. Ngoja nianze kufundisha, andika. Tulianza kuangalia aina ya nguvu za Mungu unazozihitaji. Aina ya nguvu za Mungu unazozihitaji ili zikusaidie kufika kwenye hatima yako. Aina ya nguvu za Mungu unazozihitaji. Aina ya nguvu za Mungu unazozihitaji. Aina ya nguvu za Mungu unazozihitaji. Kwa wale ambao mlikuwepo tuliangalia nguvu za Mungu aina ya kwanza. Nguvu za Mungu za kukusaidia kushinda dhambi. Nguvu za Mungu za kukusaidia kushinda dhambi. Aina ya kwanza, nguvu za Mungu za kukusaidia kushinda dhambi. Tuliangalia. Wale ambao mlikuwepo jana tulijifunza sana hiyo point. Tumejifunza siku ngapi? Siku ngapi tumejifunza? Wamesahau. Siku mbili. Andika jambo la pili. Siwezi kukaa hapo. Tumepaangalia sana. Jambo la pili andika. Aina ya pili ya nguvu za Mungu. Andika. Nguvu za Mungu za kukusaidia kumtafuta Mungu. Nguvu za Mungu za kukusaidia kumtafuta Mungu. Kwenye mabano andika maombi. Nguvu za Mungu za kukusaidia kumtafuta Mungu. Nguvu za Mungu za kukusaidia kumtafuta Mungu. Kwenye mabano andika maombi. Kwenye mabano andika maombi. Andika pale chini jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza pale chini. Kuna anayemtafuta Mungu wakati wa mabaya tu. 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 Andika haraka haraka. Kuna anayemtafuta Mungu wakati wa mabaya tu. Alafu pale mbele endelea.
Kuna anayemtafuta Mungu nyakati zote. Kuna anayemtafuta Mungu wakati wa mabaya na kuna anayemtafuta Mungu nyakati zote. Kule mbele. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 6. Nyakati wa Kwanza. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Nyakati wa Kwanza sura ya 6 ule mstari wa 11. Nyakati wa Kwanza, kuna anayemtafuta Mungu, sura ya 16, sorry. Wakati wa mabaya na kuna anayemtafuta Mungu nyakati zote. Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 nasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sema siku zote. Siku zote. Sema siku zote. Siku zote. Angalia kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka sura ya 18 ule mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza unasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Emsema siku zote. Siku zote. Anasema wala wasikate tamaa. Angalia kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 na ule mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Msema siku zote. Siku zote. Siku zote. Anasema siku zote za maisha yangu ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapa? Kuna watu ambao wanamtafuta Mungu na wanatafuta nguvu za Mungu sana kipindi ambacho wanapita kwenye mabaya tu. Na kuna watu ambao wanamtafuta Mungu katika kipindi ambacho hata kama hawajaona mabaya, wao wameamua kumtafuta Mungu. Wawe wapo kwenye kipindi cha furaha, wawe wapo kwenye kipindi cha huzuni, nyakati zote wanamtafuta Mungu. Na Mungu anatamani kuona watu wa namna hii. Kuna watu ambao tunao makanisani wamegeuka kuwa kama zimamoto. Zimamoto wanakuwa kama hawapo, lakini wapo. Zimamoto wanachosubiri ni moto utokee ndipo waanze kuingia kazini. Kuna Wakristo ambao wanatamani au wanasubiri mabaya yatokee ndipo waombe. Wanasubiri uharibifu utokee ndipo waombe. Wanasubiri mambo yaharibike ndipo waingie kuomba, na wapo. Na ndio maana mambo yakiharibika anaweza akakaa kanisani akakesha kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo limeharibika kwenye maisha yake. Lakini mambo yakiwa yako vizuri, utawakuta wako busy. Hata ukiwaambia twende tuombe, atakwambia niko busy, naenda kwenye biashara, niko busy, nataka kufanya 1 2 3. Atatoa kila aina ya sababu. Kwa nini? Kwa sababu mambo yamemnyokea. Acha mambo yaharibike. Hata mchungaji hajamaliza kusema, unakuta yeye ndo anamkumbusha mchungaji, mchungaji, ratiba za maombi zikoje kanisani? Kwa nini? Kuna mahali anapita pembamba. Hapa naanza kumuuliza hata mchungaji, mbona sasa hivi sijasikia hapo mikesha ya maombi? Kwa nini? Kuna mahali anapitia, ndoa yake inapita mahali pagumu. Ndoa ikiwa na amani, ukimwambia tuombe, anasema nawahi kumpikia mume wangu. Like, jamani msinicheke, au ni mimi tu ananipataga? Ninyi mnavyoombeaga mnajua pa kuanzia. Haya, nitizame. Unaombea familia yako. Unapoombea ndipo shetani alipopiga. Kwa sababu inawezekana mnamaliza risasi bure. Shetani yuko kulia, wewe umekazana kushoto. Huko kushoto shetani, toka kushoto, shetani hayupo kushoto. Mnanisikia ninachosema? Hakuna kitu kibaya kama kufanya maombi usiyojua uanzie wapi kuomba na uombe staili gani. Na ndio maana kila kitu kinachotokea kuna staili ya Mungu ya kukutoa. Na huwa staili za Mungu hazijirudiagi. Staili za Mungu ni shangaza sana. Wakati Yesu anafanya huduma, kama kuna staili ingekuwa anairudia mara tatu, ingetuchanganya mpaka leo tungekuwa tunaitumia ile ile moja. Ndio maana alikuwa anataka kutufundisha kwamba mimi ni Mungu ninayebadilika kila saa, ni mpya. Sina staili moja ya kumtoa mtu. Kuna mahali ukimaliza toba na pepo limeondoka. Ndio maana Yesu alikuwa anasema umesamehewa dhambi zako, hakusema pepo toka, no. Umesamehewa dhambi. Maana yake nini? Kuna mtu anavuka kwa toba. Umesamehewa dhambi, jitwike godoro lako ufanyeje? Mnanisikia ninachosema? Okay. Kuna maeneo ulimkorofisha shetani mwenyewe. Maana yake kuna maeneo ili utoke unatakiwa ukae kwenye toba.
Maombi ya toba. Na ndio maana saa Mungu akiachilia upako wa maombi, ukisikia kutubu usianze kubadilisha gia ya maombi, kaa hapo, shikilia toba. Kuna maeneo utatoka kwa sababu ya hiyo toba. Ndio maana kwenye Biblia unaona kuna watu walivuka walipotubu tu. Mnanisikia ninachosema watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa angalia kitabu kile cha Luka 17, nikufundishe jambo pale kwenye eneo la shukrani. Kwa sababu kuna watu Mungu anaachiliaga upako wa kushukuru, ila ndani yao shetani anawapigisha kelele hawamshukuru Mungu kwa sababu hawaoni cha kumshukuru Mungu. Kwenye shukrani nataka nizungumze kama shukrani nne. Andika pale chini upako wa maombi, lakini maombi ya shukrani. Upako wa maombi kwenye eneo la shukrani. Andika pale chini shukrani baada ya kupata. Shukrani baada ya kupata ulichoomba kwa Mungu. Shukrani baada ya kupata ulichoomba kwa Mungu. Andika tena pale, nitakufundisha vizuri. Shukrani kabla ya kupata, kabla ya kupata, kabla ya kupata ulichoomba. Hujapata. Umemwomba Mungu nyumba, hajakupa nyumba kabisa mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho una uhakika hiyo nyumba ipo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Andika hapo chini baada ya kupata. Na nyingine kabla ya kupata. Andika nyingine, shukrani ukiwa katikati ya mambo magumu. Katikati ya mambo magumu, shukrani ukiwa katikati ya bahari ya Shamu, shukrani ukiwa gerezani, shukrani ukiwa katikati ya ugonjwa, hujapona ugonjwa, shukrani ukiwa katikati ya mambo magumu. Andika hapo chini. Katika kipindi ambacho huoni cha kumshukuru Mungu, katika nyakati ambazo huoni mahali pa kuanzia kumshukuru Mungu. Angalia kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Luka 17 mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 19. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, hebu sema alipoona. Sema tena kwa nguvu, alipoona. Biblia inasema alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Walitakasika 10, alirudi mmoja kushukuru. Na ndio maana ukisoma Biblia, kanuni ya Mungu ya kibiblia kabisa, kila kitu anachokupa Mungu, kila kitu anachokupa Mungu, cha kwanza unachotakiwa kutathmini ni hicho kitu kimekuwekaje karibu na aliyekupa. Angalia, utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, utakapokuwa umekula chakula na kushiba, utakapokuwa umepata mtoto uliyekuwa unamhitaji kwa muda mrefu, kuna mahusiano ya mtu na Mungu kabla ya kupona ukoma, na kuna mahusiano ya mtu na Mungu baada ya kupona ukoma. Mahusiano yako na Mungu baada ya kupata ulichokuwa unaomba kwa Mungu tutayaona kwenye kinywa chako na kwenye matendo yako katika hicho ambacho ulikuwa unamuomba Mungu akupe. Haiwezekani umuombe Mungu akupe mtoto Isaka, alafu Isaka akuweke mbali na aliyekupa. Na ndio maana Mungu atakwambia mtoe Isaka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokupa kitu hicho alichokupa, anataka kikusogeze karibu na yeye. Mnanisikia anachosema kanisa? Unajua kwa nini Biblia inasema ni afadhali uende mbinguni hauna jicho moja kuliko kaenda mbinguni una macho mawili? Kwa sababu hii, Mungu anaweza akamuita huyu mama, njoo mama. Akamwambia malaika, huyu mama ameniomba muda mrefu nimbariki. Sasa cha kufanya, hebu naomba mpelekee milioni 1. Wakasema malaika amesema okay, sawa. Hii milioni 1 ngoja tumpatie. Hii hapa. Baada ya hapo Mungu anasema okay, malaika, hebu nenda kanifa. Unaitwa mama nani? Mama Obadia alikuwa anahudhuria kila Jumatano kwenye kwaya, alikuwa anaenda fellowship, alikuwa anahudhuria ibada, alikuwa na kawaida ya kukaa na wenzake, ratiba zote za kimungu anafanya. Hebu niambie, baada ya kupata milioni 1 yuko wapi? Anasema ameenda kuchukua mzigo Tandale. Kwa hiyo ile milioni imemkipu bize. Okay, sasa hebu naomba mnyang'anye 500,000, mwachie 500,000.
Muone kwanza, anachukua 500,000, unakuta ghafla sasa yani nimefilisika, imebaki 500,000. Baada ya 500,000 vipi? Ameanza kuhudhuria kwa wiki mara moja. Kwa ile 500,000 nyingine bado yuko busy. Kachukua 200,000 ibaki 300,000. Nachukua 200,000, inabaki laki ngapi? 300,000. Hiyo 300,000 vipi? Ni mtiifu sasa hivi, kwenye ibada yupo, kwenye maombi yupo, kwenye semina yupo, kwenye mikutano yupo, yaani kwenye kila kazi ya kanisa yupo, kwenye kukutumikia yupo. Anasema okay, afadhali afike mbinguni na 300,000 kuliko nikampa milioni akaenda jehanamu. Sasa cha kufanya mwache na 300,000 hiyo hiyo. Baba, katika jina Yesu, wachungaji naona sio, nisaidie wachungaji. Sasa Mungu anasema huyo mimi ni mimi, niachieni saizi yangu. Nikimpa milioni simpati huyo. Simpati, mwache humo kwenye 300,000. Atakuja tena, oh haleluya Bwana. Mpaka Mungu, ndio maana Biblia inasema Mungu alivyo, Mungu alivyo. Nachompenda, hakupi faida. Unajua kwa nini? Anakufundisha kwanza kupata nini? Faida. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye. Kuna tofauti ya Mungu kukupa baraka na kukufundisha kwanza. Watu wengi wanataka wabarikiwe ila hawataki wakae darasani kujifunza. Kwa sababu ukipata kitu bila kuwa na mafundisho ya kutosha kitakupoteza. Mnanisikia ninachosema? Ndio maana Mungu akitaka asikupoteze, alimwambia Paulo kwenye kitabu, Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yote. Anasema nimejifunza kupungukiwa, nimejifunza kuwa na vingi. Kwa hiyo nikiwa na vingi siwezi kuacha kumshukuru Mungu kwa sababu ninavyo. Nikipungukiwa bado nina nidhamu kwa Mungu kwa sababu nimefundishwa. Sasa okay, ngoja tupime hivi kwa Wakristo. Ukishiba na ukawa na njaa, mahusiano yako na Mungu yanafanana? Kipindi ambacho umeshiba na kipindi ambacho una njaa. Mahusiano yako na Mungu ukiwa na milioni 10, kwa sababu kuna wengine hapa tumewapata wachungaji, tumewapata hapa kwa sababu hawana hela. Kuna watu hapa wangekuwa na milioni 14. Yeye anasema mchungaji, nitakurushia sadaka kwenye simu. Anafikiri tuna shida na sadaka sana, Mungu ana shida na sadaka. Anasema niko busy, kuna mzigo naenda kufunga, kwa hiyo nitakurushia sadaka. Fungu la 10 nitakutumia M-Pesa. Mchungaji anaona sasa hii fungu ya 10 yenyewe ni milioni 2. Tuma tu. Tuma tu kwenye M-Pesa. Jina litatokea Kakolanya, tuma tu. Jina litakuja Atupele nani? Kakolanya. Ila kwa kweli unaona kabisa huyu mtu nina shida naye, lakini sasa basi sababu ni hela. Rudi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia ninachosema? Okay, pima kitu gani ambacho ulipopata kimekuondolea kasehemu fulani kwa Mungu. Yaani umeanza kukiabudu hicho na kukitazama hicho kuliko. Kwa sababu Biblia inasema, fikiria Ibrahim. Ibrahim alimuomba Mungu ampe Isaka. Ibrahim alikuwa akiwa kwenye huduma anampigia Sara. Sara. Sasa sana mchungaji wangu hapa, mchungaji Katana na mama hapa, mama ndo awe Sara, amebaki nyumbani na kuna Isaka kule nyumbani ambaye amekaa miaka mingi bila kumpata. Anaanza kumpigia simu. Umempa chakula Isaka? Sasa nimempa tayari. Sawa sawa. Aye, vipi ameoga? Mungu akasema sasa wewe ibada ufanyieni, moyo wako umehamia tena kwa Isaka. Sasa Ibrahim wewe, nina shida na wewe, hebu mtoe Isaka wewe sadaka. Nini Mungu alikuwa anatafuta? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo na moyo uko hapo. Mungu alikuwa anataka Ibrahim akimtoa Isaka, Isaka hatamsumbua. Na ndio maana kitu chochote ambacho Mungu amekupa, jifunze kujiunganisha kwenye madhabahu ya Mungu ili kisikusumbue moyoni. Mnanisikia ninachosema Wakristo? La sivyo Mungu ataanza kumega kidogo kidogo, Mungu atamega, atamega, atakuachia kasehemu ambako anaona haka katakupa kuwa na nidhamu. Kwa hiyo kuna shukrani baada ya kupata. Baada ya kupata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shukrani kabla ya kupata ulichokuwa unaomba kwa Mungu, kabla hujapata. Kuna mahusiano ya mtu na Mungu, hata kama amekaa mwaka mmoja na muomba Mungu kitu fulani hajapata. Ndio maana tuna watu ambao wanamkasirikia Mungu kabisa. Yaani Wakristo ambao wamemchukia Mungu, wamechukia na maombi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu wamesubiri kwa muda mrefu hawajaona Mungu akiwajibu. Maifikiria umetoa sadaka kwa ajili ya jambo fulani. Umeomba kwa Mungu kwa muda mrefu kwa ajili ya jambo fulani. Na wakati mwingine shetani alivyo, kadri unapoanza kuliombea jambo ndivyo ambavyo linakuwa gumu zaidi. Anatafuta kitu gani? Inawezekana kuna jambo lilikuwa huliombei, lilikuwa linaonekana sio gumu sana. Ulipoanza tu kuliombea linainuka linakuwa kubwa kuliko mwanzo. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia kutoka Misri, Biblia inasema wakati saa imefika ya wao kutoka, Saa ambayo Mungu alizungumza na Musa alimwambia, kamwambie Farao awape ruhusa wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kutoka, wape ruhusa waende wakanitumikie. Saa ile ile ndo adhabu iliongezeka. Ndo saa ambayo Farao alitangaza akasema, msiwape tena hao watu majani ya kufanya matofali. Maandiko yanasema aliwaambia, fanyeni adhabu iwe kubwa kuliko mwanzo. Ndio maana wakati mwingine ukianza kuliombea jambo, ulikuwa unamwombea mume wako aache ulevi, ndio saa ambayo wanakupa taarifa kwamba amelala huko huko kilabuni, wakati alikuwa hajawahi kulala tangu umeanza kumwombea. Nini shetani anatafuta? Anatafuta kukuondoa imani yako na kukunyong'onyesha uache kuomba. Ndio maana vitu vingine ukishaanza tu kuviombea vinabadilika ghafla, vinakuwa ni vikubwa kuliko pale ambapo ulikuwa uviombea. Kadri unavyoomba ndivyo ambavyo saa nyingine unaona kama jambo linakuwa kubwa sana. Nini shetani anatafuta? Ni imani yako, kwa sababu anajua mtaji wetu ni imani. Na ili aimalize imani yako, anaimalizaje? Anatengeneza mazingira ambayo jambo unaloliombea litaonekana linakuwa kubwa kila siku. Unamwombea mtoto wako. Kuna mama mmoja alinipa taarifa juu ya mtoto wake kwamba tuombe kwa Mungu kwa ajili ya mtoto wake. Saa tunayoomba, saa tunayotafuta uso wa Mungu kwa ajili ya tatizo alilokuwa nalo, tulipomaliza maombi ndo wanampigia simu kwamba lile jambo alilokuwa nalo limeongezeka mara mbili zaidi ya pale tulipokuwa hatujaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na nimewahi pita kwenye hayo mazingira kwenye familia. Kuna mauti ilikuwa inapita kwenye familia, kwenye ukoo. Kila baada ya muda fulani tulikuwa tunazika. Vifo vya ghafla vilikuwa vinatokea kwenye familia. Niliamua kuingia kwenye maombi ya kufunga. Nikimaliza maombi ya kufunga, kesho namaliza. Kwa mfano leo nimefunga. Kesho napofungua mfungo, ndo sana napata taarifa ya mtu amekufa. Muulize jirani yako, kesho utaendelea kufunga au utasema basi? Kwa sababu kuna mazingira mengine ukianza kuyaombea, ndio maana kuna mazingira ulikuwa unaomba, kuna vitu ulikuwa unaviombea. Nikikuuliza kwa nini uliacha, unasema yani we kitu naomba akibadilike, yani kadri unavyokiombea. Nini shetani alikuwa anatafuta? Maandiko yanasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Kama hilo neno lisingekuwepo la kukata tamaa, Mungu asingeliweka. Kwa nini alisema siku zote wala tusikate tamaa? Kwa sababu alijua kuna kukata tamaa, na Wakristo wengine wanakata tamaa wanapoona mambo yanakuwa magumu wanayoombea. Ukisema tu Mungu nisaidie uchumi wangu, kipindi ambacho ulikuwa hujaanza kuombea uchumi wako mambo yalikuwa yanaenda hivi. Ulipoanza tu kuombea uchumi ndo madeni unayasikia haya hapa. Utaendelea kuombea uchumi au utanyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Waebrania 11. Waebrania 11, karibu namaliza. Waebrania 11. Ili tupate muda mzuri wa kuomba. Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Emsema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Emsema tena kwa nguvu, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo iko hivi, unapoingia kuomba, kama ndani yako shetani amekunyang'anya imani, unapopita kwenye kipindi kigumu, kati ya jambo shetani atakusemesha, usianze kumshukuru Mungu. Ukiliona jambo ndipo mshukuru Mungu. Lakini mtu mwenye imani haoni ukuta. Mtu mwenye imani anaona nyuma ya ukuta kuna kitu gani. Shetani atataka kukutazamisha ukuta. Niangalie. Shetani atataka kukutazamisha ukuta, hatataka kukuonyesha kilichoko nyuma ya ukuta. Mtu anayemshukuru Mungu kabla hajapata alichokuwa anaomba ni mtu ambaye anaona vitu vilivyoko rohoni hata kabla mwilini havijaonekana. Ndiye anayesimama kumwambia Mungu, wewe unayenijibu na kunisikia siku zote, nisikilize. Wakati Yesu anamshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro, hakuwa Lazaro ametoka kaburini, hakuwa analiona kaburi, yeye alikuwa anaona Lazaro ametoka. Kwa hiyo hata kama hujaona Mungu akikujibu, niko hapa kukwambia uwe na uhakika Mungu ameshasikia maombi yako, na kuna mahali Mungu anakupeleka. Shetani anakupigisha kelele ili uache kuomba. Mnanisikia Wakristo wanachosema? Mimi mazingira yalipokuwa yanabadilika wakati naiombea familia sikuacha. Siku nilipomaliza ule mfungo na ratiba yangu, ndo siku ambayo nilisema nimechora mstari, natoka pale hakijawahi tokea kifo cha ghafla. Kwa sababu nilikuwa na uhakika na Mungu, hata kama mazingira haya yanaonekana hivi, lakini imani inakutazamisha mbele, imani inakutazamisha kesho, imani inakutazamisha mwezi ujao wa baraka. Hata kama mwezi huu mambo ni magumu, imani inakwambia kuna mwezi unakuja mbele yako uliobeba baraka yako. Hata kama sasa mambo hayaeleweki, lakini kuna wakati Mungu atanijibu na kusikia maombi yangu. Iko saa inakuja ambayo nitatoka, iko saa inakuja ambayo nitainuka tu, iko saa mume wangu atabadilika tu, iko saa kanisa litabadilika tu, iko saa kuna Kwa sababu Mungu anasikia maombi, na kama una uhakika anasikia, hatasikia hata unayoomba hayo. Mnanisikia anachosema kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo anza kumshukuru Mungu katika hilo unaloomba. Na maana wengine wamemkasirikia Mungu. Nimesema hivyo kwa sababu kuna wengine hapo tokea hapo anasema siombi tena. Siombi tena. Kwa sababu sioni matokeo ya kile ambacho nimekuwa nikikiombea. Unanisikia anachosema watu wa Mungu? Inawezekana mwingine ni shahidi hapa anaelewa. Kuna ndugu kwenye Biblia alikuwa anaomba kwa ajili ya mtoto wake asife. Daudi amefunga siku 7. Unaelewa maana ya kufunga siku 7 ambazo wewe hujawahi kuzifikia, hata masaa 12 yanakusumbua. Masaa 12 yenyewe una visingizio, vidonda vya tumbo, vina kazi nyingi. Mwenzio alifunga siku ngapi?
7.
Hali kitu kwa ajili ya mtoto wake asife. Nilikuwa natafuta kwenye Biblia. Yule ndugu amemaliza maombi, wanamwambia we Daudi, mtoto wako amekufa. Alisema niletee wali maharage ni ile. Wakamwambia we, si kuna msiba. Sasa nilikuwa naomba asife, amekufa. Hapa akasema niletee ile suti yangu ya blue nivae. Daudi, ulikuwa unavaa magunia. Sasa nilikuwa navaa magunia asife, amekufa. Nilikuwa namtafuta Mungu, nikamuuliza Mungu, hivi baada ya pale Daudi, mahusiano yako na wewe yalikuwaje? Ulikuwa unaomba kwa Mungu kwa ajili ya siku 7 umefunga. Siku ngapi? Alafu unamaliza maombi ya mfungo ndo taarifa unapokea ya msiba. Wakristo wengi wanasema mimi Mungu maombi basi. Kuanzia leo mimi maombi basi. Nimeomba sana na nimeomba kila staili ya maombi mpaka ya kufunga. Unajua hakuna maombi, unajua wapendwa, kama hujaifunga sikiaga tu. Mimi nilikuwa nasema ile siku nilifika msibani, wakati nilikuwa naomba kwa ajili ya familia yangu, nilikuwa naenda kwenye huduma mahali nikiwa mdogo kipindi hicho, naenda kwenye huduma nikaambiwa mama yangu mkubwa, ilikuwa ni shida kwenye ukoo, mama yangu mkubwa amefia shambani. Mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kupata taarifa. Wale wenyeji wa lile eneo wananifahamu. Nilipokuwa naenda kule wakanisimamisha, akasema unaenda wapi? Umesikia kilichotokea? Nikasema na mimi napita tu naenda huku. Lile eneo nilikuwa naenda kwenye huduma ni eneo ambalo kuna mashamba pia ya baba mkubwa. Kwa hiyo kule shambani amefia shambani. Nikapiga simu nyumbani. Wakati nampigia baba mkubwa, nilianza naye. Sasa nilikuwa mdogo. Akaniambia nikasema baba nani mama amekufa. Akasema unasemaje? Akasema mama amefia shambani. Sisi sikuficha. Sasa unajua watoto hatujawahi kutoa taarifa saa nyingine ukiwa mtoto. Akasema unamaanisha? Nikasema namaanisha yani hapumui. Basi akasema tunakuja, wakanisubiri. Nilipofika nililia sana. Mimi sikuwa nalia kwa ajili ya msiba, nilikuwa nalia za Mungu, yani kukaa na njaa, kuomba. Napiga gharama ya, unajua unatembea kwa mguu jua kali na umefunga, unajiramba midomo mpaka mate yanaisha. Kama hujaifunga unaweza usielewe. Najaribu kumpigia picha Daudi alipokuwa amefunga. Unapiga hayo mazingira, alafu kesho natakiwa endelee na mfungo. Nikasema kesho niendelee niache. Na sasa hiyo kesho napoendelea na mfungo tuko msibani. Vinaletwa vyakula vya kila design msibani. Wanakutazama nasema karibu twende tule, kuna chakula pale. Nasema siri, siri. Kwa damu ya Yesu. Naomba wengine mnisaidie. Watumishi njoo, watumishi njoo tuombe. Watumishi njoo tuombe. Pita, pita Yesu kama moto. Pita Yesu kama moto. Pita Yesu kama moto. Pita ndani yake kama moto. Fire on you. Fire in the name of Jesus. Endelea kuomba, usishangae. Mwite Yesu. Mwambie Yesu akuvushe kwenye shida yako. Mwambie Yesu akuvushe. Fire in the name of Jesus. Fire! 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 Fire!
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndio. Ndio. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Fire! Fire! Haya, mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Panda, achia. Toka, achia tumbo lake. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Kwa moto wa damu ya Yesu. Ndio. Unavuka. Unapona. Unafunguka. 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 Ndio, unafunguka, unafunguka, unafunguka. Tumbo lako linafunguka kwa damu ya Yesu. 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 Funguka, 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 funguka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ikuachie, hilo agano likuachie, hiyo miungu ikuachie. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia tumbo lake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia na mwili wake. Fire, fire. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unapokea, unapokea. Korabashanda, rapakoria sanda, ripo shaka, karapasi, ripo, karapashanda, karaboseka. Out, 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 out. Haya, achia, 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 achia. Haya, achia, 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 achia tumbo lake, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia, achia, achia. Endelea kuomba usiache. Endelea kuomba usiache. Yes. Parapashandorobosika. Mandarapasanta. Ndio. Funguka. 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 Uwe mzima kwa damu ya Yesu. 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 Pokea uponyaji.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Pokea uponyaji. Pokea, pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipite ndani yako.
Endelea kuomba, nguvu za Mungu zimeachiliwa kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kukuvusha. Nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kukusogeza. Usishangae mahali hapa. Bwana anafanya operation kwenye maisha yako. Bwana anafanya operation. Bwana anafanya operation. Mwambie Bwana juu ya tatizo lako. Mwambie Bwana juu ya shida yako. Mwambie Bwana juu ya ugonjwa wako. Mwambie Bwana juu ya eneo uliloshindwa kuvuka. Operation ya Mungu imeachiliwa. Omba kwa Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie shida yangu.
Omba usiache. Omba usiache. Pandisha mic. Omba usiache. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo. Naomba ile box la maombi. Naomba ile box la maombi. Kama umeombewa unaweza kurudi nyuma hatua kadhaa. Unaweza kurudi nyuma kama umeshaombewa tayari. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako zinazopita kwenye mwili mzima, zinazopita kwenye mwili mzima, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa mguu, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa mguu. Bwana Yesu, fanya operation yako ndani yake. Pita na operation yako, pita na operation yako, pita na operation yako. Kila shida, kila kifungo, kila teso ipate kumwachia, ipate kuondoka. Apokee kutoka kwenye madhabahu yako. Operation yako ipite ndani yake, nguvu zako zipite ndani yake kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima katika jina la Yesu. Watoto naomba mje, watoto wote, watoto, watoto, watoto naomba mje, watoto wote, watoto.
Piteni watoto.
Takasa, takasa tumbo lake la uzazi, takasa tumbo lake la uzazi, takasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Naomba mnisikilize kidogo. Naomba mnisikilize.
Hakuna kitakachosalia kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Watumishi, naomba tusaidiane wachache, tuguse ile box la maombi, tutakuwa tunaendelea kuomba hapa.
Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji, asante mwaminifu kwa kuwa umesema sikio lako sizike na usiweze kusikia
Na wengine naomba tunyoshe mikono kuelekea kwenye kiboksi la maombi. Alafu nataka nasikia tuombe na watoto hao.
mbele za kiti chako, e Bwana Mungu wa rehema.
Tuombe kwa ajili ya watoto hao. Kani naomba Eli kwa sababu kusukuma, lakini nasikia tuombe kwa ajili ya watoto. Nasikia tuombe kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mtoto mdogo mletee hapa tumwombee. Lakini naomba watumishi wachache ili box la maombi tupande tu pale madhabahuni. Mchungaji, naomba ruhusa yako tufanyie hapa. Tufanyie hapa. Au wengine usirudi dada. Usirudi. Nataka niombe na mimi. Utaomba. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ukae mkao wa ibada, usichanganye. Kaa mkao wa ibada. Tuko ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Haja za wanao
Watoto wadogo, njoo nao, njoo nao.
maombi watoto wako Mungu wangu, ninaleta Bwana maombi haya mbele zako, ninaleta mahali madhabahu yako Yesu.
Njoo nao. Nyanyua mkono wako kuelekea kwa maombi.
Wewe unaijibu, unayo majibu Bwana ya kimbingu.
Nyanyua mkono wako kuelekea kwa watoto. Bwana Yesu, wewe ndiye unayejua hawa watoto wakiwa tumboni mwa mama zao, kabla hawajazaliwa pia, kwenye mazingira waliozaliwa, ni vitu gani ambavyo wamerithi, ni vitu gani ambavyo wamepewa, ni vitu gani ambavyo wameachiliwa ndani yao.
Bwana, ya wanao walio sanduku ninayasogeza mbele ya madhabahu yako
Ninawaleta kwako katika jina la Yesu, ninawaleta kwako katika damu ya Yesu, ninawaleta kwenye madhabahu yako watoto hao. Kila madhabahu za adui, kila madhabahu za adui, kila vifungo vya adui, kila mafuatilio ya adui, kila maagano ya kwenye familia, kila mikataba mibaya, kwa damu ya Yesu ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia. Ninaachilia nguvu na uwezo wako ndani yao katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, apokee kutoka kwako ile neema ya kufa katika mtoto huyo, katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila mateso, kila shida, shetani aliyoachia watoto katika damu ya Yesu nasambaratika. Yes. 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 Moto, moto juu ya watoto. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu. Yes. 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 Nguvu zako zipite ndani ya mtoto huyu. Operation, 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 operation. Kwa damu ya Yesu, operation ya moto, operation ya moto. Mungu, naomba ukumbuke neema yako ifungue kwa jina la Yesu, asante kwa Bwana. Asante kwa nguvu, asante kwa uwezo wako. Asante kwa
Oh Yesu, tunakuita Yehova peke yako unatosha, peke yako.
Funika macho yako. Mungu, asante kwa sababu uko hapa. Asante kwa sababu umetufunika na nguvu na uwezo wako. Asante kwa sababu kila aliyeko hapo unamjua. Hayuko mtu anaweza akajificha kwako, hayupo. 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 Hata huyo mama ambaye anatamani kufa kuliko kuishi, unamuona. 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 Unaona na moyo wake kwamba amechoka, anatamani kufa kuliko kuishi. Unamuona. Mungu, ninaomba mpe nguvu mpya.
Elia alipita mahali pagumu, akawa anajiombea roho yake afe, alichoka. Mungu, inawezekana yuko mtu amekata tamaa. Yuko mtu hata semina inakuja amejilazimisha sana kuja kwa sababu ameshakata tamaa. Anatamani kufa kuliko kuishi. Amefika mahali anakuuliza maswali ya kila namna. Amechoka na maisha hayo. Amechoka na hali hiyo. Amechoka na mazingira anayopitia kwa muda mrefu. Mungu, ninaomba umguse. Mungu, ninaomba gusa maisha yake, usimwache. Gusa maisha ya huyo mama, gusa maisha ya huyo baba, gusa maisha ya huyo kijana, gusa maisha ya huyo binti. Umeleta semina hii kwa ajili yake. Umempa nafasi ya kujifunza haya aliyojifunza. Mungu, ninaomba usimwache alipokuwa. Mchukue hatua ya kwanza, mpeleke hatua ya pili. Mchukue hatua ya pili, mpeleke hatua ya tatu. Yuko mtu ametoka mbali, ameacha ratiba zake. Mungu, mpe hatua mpya. Yuko mtu ambaye, e Bwana, katika jina la Yesu, kiu yake wewe unaiona, maneno anayosema moyoni unayaona. Hata kama hilo ombi hatujaomba hapa, lakini unaliona wewe. Ninaomba Mungu, nisikie hilo ombi lililo moyoni mwake. Sikia sauti inayotoka ndani ya moyo wake. Sikia maneno anayosema moyoni mwake. Wakati huu ninapoomba, inawezekana anasema ombi langu Mungu hawajataja, lakini Mungu wewe unasikia moyoni. Sikia hilo ombi alilonalo, sikia hilo ombi alilonalo, sikia hilo hitaji alilonalo, sikia hiyo shida alionayo. Sikia e Bwana, sikia, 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 sikia na umguse, sikia na umponye, sikia na umtoe hapo alipokwama kwa muda mrefu. Sikia Bwana, sikia. Yesu, sikia. Yesu, sikia sauti ya huyo mama. Sikia, sikia. Sikia moyo wake unasema nini? Sikia, sikia. Jiachilie kwa Mungu. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anawagusa. Kuna watu Mungu anakugusa. Mungu anakugusa. Yes. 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 Kuna watu Yesu anagusa maisha yenu. Nguvu za Mungu zinapita ndani yako. Hautabaki ulipokuwa. Hautabaki, hautabaki, hautabaki ulipokuwa. Hautabaki ulipokuwa. Kuna kitu kinatokea. Ukijisikia kulia usiogope, jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Mungu. Mwite Yesu, kuna kitu anafanya ndani yako. Jiachilie tu, usiogope. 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 Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mvushe hapo huyo mama. Mvushe, mvushe. Mvushe huyo mtoto wake amezidi ulevi, amekuita muda mrefu kwa ajili ya mtoto wake kwamba Mungu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu ni mlevi. Mungu, sikia hiyo sauti inayotoka kwenye moyo huo. Sikia, sikia hiyo sauti inayotoka kwenye moyo inayosema mtoto wangu ni mlevi. Mungu, msikie huyo mama anayesikia, anayelia kwa ajili ya mtoto wake. Mungu, ninaomba mtoe hapo, mtoe hapo huyo. Yesu, mvushe. Huyo mama anayekuita kwa ajili ya mume wake, msikie. Huyo anayekuita kwa ajili ya uchumi wake, msikie. Huyo anayekuita kwa ajili yake mwenyewe, msikie. Mungu, msikie. Na umvushe Bwana, asibaki alipokuwa. Yes. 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 Ndiyo Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu. Ninaombea hatima zao. Ninaombea hatima zao. Upako wako upite kwa ajili ya kuwafikisha kwenye hatima zao. Na chochote, roho ya mauti haitakaa kwao. Mauti haitakaa kwenye maisha yao. Mauti haitakaa kwenye maisha yao. Mauti haitakaa kwenye maisha yao. Mauti inakuachia. Mauti inaachia maisha yako. Mauti inaachia maisha yako. Kwa sababu nguvu za Mungu zinapita kwa upya ndani yako na kuondoa roho za mauti, na kuondoa mauti, na kuondoa mauti, na kuondoa mauti, na kuondoa mauti katika jina la Yesu. Mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti inaondoka katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinapita ndani yako na kuondoa mauti iliyopita kwa njia ya vyakula, iliyopita ulilishwa vyakula kwenye ndoto, hiyo mauti haitapita tena na haitaharibu maisha yako. Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Roho Mtakatifu. Ana.
Mama baki kwa nguvu za Mungu tunazipitia mwache. Wengine rudi kwenye nafasi zetu za hatima. Rudi mwana, usirudi nyuma, njoo. Wengine mrudi kwenye nafasi zenu. Yule mama aliyekaa mbadilishe tumbo lake. Wengine ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nashukuru tumemaliza semina. Msiache kutuombea, msiache kuniombea pia. Nimewaambia ratiba zilizoko mbele yangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ratiba yake hii, na Mungu awabariki sana. Amen. Karibu baba. Wewe haufananishwi, imba haufananishwi, sema haufananishwi, Endelea kuomba, endelea kuombea.
Endelea